Bana, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV, kwa mara nyingine tena tumekuletea wale wale vijana wa Vibration akiwepo Balenciaga na Shoba Shoba. Bana, ni vijana kwa sasa hivi ambao wanafanya kazi vizuri ya muziki, wanafanya kazi na kubalika kwa watu. Bana, tunakwenda kuishi nao kwa siku ya leo tena kwa mara nyingine. Inakuwaje?
Kama kaa unyama baridi mwanangu.
Uko poa? Mishe zikoje kwanza? Labda siku ya leo ikoje vile?
Namshukuru Mungu nipo vizuri.
Uko vizuri?
Yeah.
Labda ni mishemishe zipi ambazo unakwenda kuzipiga kwa siku ya leo?
Hapa nipo studio kwa Speed Beat, kuna kitu tunakifanya hapa.
Kitu nakifanya.
Ah.
Bana, mambo vipi Shoba Shoba?
Poa.
Uko poa? Mishe vipi?
Fresh kabisa. Fresh.
Naona leo kinyonge mbona?
Hapana.
Labda tuambie mishe zipi unakwenda kuzipiga kwa siku leo?
Yeah, nipo studio kwa Spedi. Yeah.
Labda high level kwanza kwa siku hizi mnaona ni mapokezi yapi ambayo mnaona kwanza yakoje kwa YouTube?
High level right now nafikiri ni kazi inatembea vizuri sana kiasi kwamba inatembea vizuri kiasi kwamba hivi nafikiri ina siku 4.
Ina siku 4 ya pointi 2 sasa hivi.
Ina K8 sijui point ngapi.
Na comment pale tunaona watu wanazidi kucomment zile ngoma pale.
Ya comment naziona sana.
Labda kwa nini mlichagua kwanza kupiga remix na nini na huyu Afro Zaga?
Hiyo remix ilitaka ngoma, yani ngoma ilitaka yenyewe tufanye remix.
Ilitaka.
Kwa hiyo tukafanya remix.
Labda aliomba mwenyewe au vipi?
Tulemba sisi.
Mliomba nyewe. Labda ni kitu gani mliona kwanza huyu jamaa akiingiza verse yake hapa itameke?
Jamaa tuliona jamaa akifanya mule, akipita mule na unyama wake. Kwa hiyo lazima auwe.
Ataua.
Yeah.
Lakini kuna watu wanazidi kujiuliza maswali, kwa nini nyewe vijana wa Vibration mnafanya kazi ambazo ni za kitofauti na hapa kwetu?
Ya hiyo ni kawaida kwetu maana so fresh. Unajua ukitaka kufanya kitu ambacho unataka ufikie malengo in short, unataka kufanya kitu ambacho kiko tofauti na wao. Kwa hiyo tumekuja tofauti na hizi ambazo imezoeleka hapa nyumbani kwetu. Lazima iwe hivyo.
Ya, na wewe ni kitu gani ambacho umejifunza kwa kutokufanya kazi za ambazo zinafanana na za wengine wa hapa kwetu?
Yeah, kwanza ni kwenda international. Yeah, na kusikilika na watu wengine tofauti tofauti. Yeah, kwa maana ukisema eti nifanye mziki wa hapa bro, nitakuwa ni hapa hapa, itaishia hapa hapa, na mimi lengo langu ni kufika mbali zaidi.
Ila nikiangalia Spy na Yesu awe kinyonge kwenye video zenu. Labda ni kufuatana na gisi mnakuwa mnajiandaa na yeye.
Yeah, naua sana. Yeah, ni kufuatana na audio nayo inazungumzaje? Yaani unakuta audio ni inafanana kinyama, inatakiwa na shoot kinyama hizi.
Ashuti kinyama.
Eh.
Ila nikiangalia kwenye remix kuna mavazi fulani pale watu walivaa, labda gharama ilikuwaje kwanza pale?
Ya gharama ya vitambaa nafikiri vilikuwa vitambaa fulani vya rangi ya kijani, ya kijani ya.
Rangi ya kijani.
Vitambaa nafikiri ilichukua kama 100,000 hivi.
100,000.
Yeah, vile vitambaa.
Na kwenye video ilionekana upo kwenye boda fulani vile, labda ile boda tu ni ya kwako vipi?
Boda sio kwangu, tumechukua sehemu ya tumempa hela tu.
Umechukua sehemu. Imechukua kama kitu cha shilingi ngapi vile?
Zile ni boda mbili cha kwanza. Jamaa boda moja tumempa 15,000.
15,000.
Yeah. Ya, kwa hivyo wawili ni 30,000. Yeah.
Ya, kuna clip nyingine fulani hivi ilionekana upo sehemu fulani hivi, sehemu ambapo wanauzauza mavazi fulani pale. Labda idea ile ulikubali au vipi?
Ya ile pale idea ambayo ni unyama sana. Nafikiri unyama wa Spy yule, so idea ile nimefanyia kwa Kapoza, sijui unamfahamu Kapoza yeah.
Boza ya.
Jamaa tumefanya pale fair tu. Mwana japokuwa kosi zile za gift, yeah, shukrani kile yani kama vile shukrani ko kama hivyo yani.
Nikiangalia account yenu ya YouTube mpo kwenye subscribers kama K2.48. Labda na ukiangalia watu yale mapokezi ya kwa wanachukua zile subscribers kwenu inakuwa ikoje kwanza kwa siku hizi?
Ya sababu zinapanda sana, subscribers zinapanda kabisa kiasi kwamba tunashukuru Mungu sana zimefikia pale. Alafu nashukuru sana watu ambao wazidi kutusupport mpaka zifike pale. Maana ni ngumu sana watu kufikisha sababu kama zile kwa level ambayo yani bado tuna level ya underground, bado si underground. Mimi sio legend bro. Lakini imagine sababu zinapanda sana, kwa hiyo tunapiga likes nyingi, views nyingi, kwa kitu kama hicho yani.
Labda malipo ya high level remix kwa sasa hivi yakoje? Hela ambazo mnazidi kuingiza kwa kila siku.
Malipo mimi siwezi kuongea maana ni siri yetu sisi. Malipo siwezi kuongea, serious.
Ila management ya kwenu na yenyewe ikoje kwa siku hizi?
Manager ipo vizuri, boss yuko vizuri, kwa yani ni unyama zaidi ya unyama yani.
Ila tukiangalia kwenye ngoma zenu amuimbi zile ngoma za kimapenzi, mnakuwa mnaimba zimoja ngoma fulani fulani hivi. Kwa nini hamjajikita sana kwenye ngoma za kimapenzi?
Ya ngoma za kimapenzi zipo. Tuna ngoma nyingi nyingi sana kiasi kwamba nikisema nitaje hapa matitle utachoka. Alafu title zenyewe ni title ambazo tofauti, yani tofauti sana. Maana ushasikia TikTok huyo, ushasikia internet nani international what the fuck. Ushasikia nani high level. Kwa hiyo ni ngoma ambazo zipo tofauti sana. Kwa hiyo ambayo inafuata hapo bro ni hit nyingine, ni banga. So ni ngoma ambazo ni tofauti ambazo nafikiria wewe. Kwa hiyo mambo za mapenzi mapenzi zipo.
Kuna ngoma nyingi tofauti na hizo ambazo nafikiria sijui nani ya mapiano hapana. Tuna ngoma tofauti tofauti ya.
Sawa, tukiangalia kwenye verse zako unakuwa ukiimba Kiingereza fulani ambapo ni tofauti sana na wasanii hapa kwetu kuimba Kiingereza. Kwako tuseme kwamba ile Kiingereza unaijua kidogo vipi?
Kiingereza sijui sana ila najitahidi kidogo. Yaani kama hivyo alivyokuambia jamaa sijui tuna imagine, yani tuna tag international. Kwa hiyo sio kutagi hapa.
Sikutagi hapo.
Imagine nikisema kwamba niimbe Kibembe hadi mwisho nitatagi Wabembe wenzangu.
Sawa.
Sawa.
Labda mtu akisema kwamba mnaiga sound ya Nigeria unaweza ukasemaje?
Sema hapo ni uongo.
Ni uongo.
Yeah, hapo ni uongo. Imagine tusikie ladha ya TikTok na ladha ya 11 tofauti. Yeah, ukisikia TikTok tu iko tofauti sana.
Ila anaowatengenezea hizi beat ni nani vile?
Yeah, nafikiri ngoma hiti ya kwanza alitengeneza Spedi, hiti ya pili ni Spedi na ya tatu ni Spedi.
Tengeneza spell.
Kwa ngoma
Hivi ni kitu gani kwanza anachokifanya kwa zile beat? Kwa maana hata beat na yenyewe inafanya ngoma zenu zinakuwa na mvuto fulani hivi.
ya Spedi ni producer, nafikiri hapa kwetu ni producer mkubwa sana ambaye ana ubunifu mkubwa. Ukiona biti zake, yani ukisikia tu biti zake hivi unasema yeah, yes, hii ni biti. Yeah. Ana ushawishi mwingi kwenye biti zake.
Hivi ni style gani ya nyimbo huwezi ukaimba wewe?
Mimi style zote napiga tofauti na singeri na nani? Ndio nini? Singeri kuna nyingine wanahitaji kwanza. Singeri kuna ile ya dada kuna taarabu, siwezi nikaimba taarabu.
Reggae, taarabu. Hawezi ukaimba taarabu. Kwa nini kwanza?
Hiyo hapo ni fanani bro.
Eh bana, labda neno moja hapa kwa mafansi wetu basi.
Ya mafanzi wetu pia, hata mafanzi wenu pia. Kwa hiyo ningependa kuambia kwamba wazidi kufuatilia muziki wetu, kazi ipo YouTube channel, yeah, kwenye channel yetu ya Vibration nafikiri ya. Ya wazidi kufuatilia kazi, wazidi kutusupport, kitu kama hicho. Kuna banga nyingi zinakuja mbeleni huko. Wazidi kufuatilia kazi ya.
Eh bana, niseme kwamba tumeishia hapo. Eh bana, vijana ndo hawa hapa wanazidi kufanya tunaonekana kimziki huko international. Wanazidi kufanya ngoma ambazo zinazidi kuwa zinaonekana kwa macho ya watu. Ukiangalia kuna baadhi ya ngoma wanazifanya ambazo zinakuwa kidogo unajikuta hii sound sio ya hapa kwetu. Ni vijana ambao wanafanya kazi vizuri, ukiangalia kazi zao ni za kitofauti na watu wengine. Fanya kuwafuatilia, utakuwa umeishi kijanja zaidi. Bana, bila nyie hawa hawawezi. Fanya kuwafuatilia kwenye channel zao na kuwa mna subscribe, kuwa mna like na kuwa mna zile watch time ili ziwe nyingi ili wazidi kuendelea mbele. Bila sisi hawa hawawezi. Bana, niseme kwamba tumeishia hapo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra behind the camera, kipo my big brother, my big shooter JM.